Mtazamaji wa Showtime Updates, big up sana kwako na karibu sana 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 kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Asante sana kwa support ambayo unatupatia na asante sana kwa kucheki na stori zetu zote. Asante sana kwa kuacha maoni yako hapo chini sehemu ya comment na nini, lakini pia asante sana kwa kulike pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Kama wewe ni mtazamaji mpya leo, hivyo ambavyo nimevitaja, make sure unavifanya papa hapa katika story hii. Anza na kusubscribe kwanza kwenye YouTube channel hii, na ukishamaliza kusubscribe hakikisha pia unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi. Of course hiyo inaitwa bell notification. Lakini pia acha comment yako ama maoni yako ama mtazamo wako kuhusiana na hii story, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare. Sawa, karibu sana bana. Sasa masaa kama mawili hivi yaliyopita, Stamina ameposti kwenye Instagram account yake kujibu kile ambacho kilifanywa ama kilizungumzwa na MC wa taifa MC Pilipili katika interviews mbili tatu ambazo amepata nafasi ya kuzifanya. Of course aliulizwa kuhusiana na mtazamo wake juu ya kazi mpya ya Stamina ambayo imetrend sana sasa hivi na ina almost wiki, ambayo of course Stamina amekuwa akizungumzia maisha ya ndoa, namna ambavyo maisha ya ndoa yamekuwa magumu na namna ambavyo ndoa yake imevunjika ama imeparanganyika. Sote tunajua kwamba MC Pilipili amepitia magumu sana katika mahusiano yake ya nyuma, lakini bahati nzuri mwaka jana akabahatika kupata mchumba of course na kufunga naye ndoa, na ilikuwa ni moja kati ya harusi ambazo zilitengeneza vichwa vingi sana vya habari kwa hapa Tanzania. Sawa. Kwa hiyo MC Pilipili naye yuko kwenye ndoa na amekuwa akizungumzia sana ndoa yake na amekuwa akifanya interviews nyingi sana yeye pamoja na mke wake, na amekuwa akizungumza mambo mengi mazuri kuhusiana na ndoa yake na namna ambavyo anampenda mke wake. Sasa kuna baadhi ya media za online lakini zingine za mainstream zilimtafuta MC Pilipili na kumuuliza maoni yake kuhusiana na rekodi hiyo ya Stamina, na of course yeye amekuwa na maoni mengi sana kuhusiana na hicho ambacho Stamina amekiimba. Kikubwa ambacho MC Pilipili amekuwa akikizungumza katika interview zake zote ambazo nimepata nafasi ya kuzitazama, si ndio? Of course amekuwa akimlaumu sana Stamina, amekuwa akijibu na kusema kwamba pengine makosa makubwa labda pengine Stamina ndo ambayo ameyafanya na nini, though tumeisikia kwa upande wake peke yake, hatujasikia bado upande wa mkewe, lakini makosa makubwa ni inavyoonekana like Stamina mwenyewe ndio amefanya ama mwenyewe ndio amesababisha. Na MC Pilipili akaenda mbali zaidi na kusema kwamba Stamina asizungumzie ndoa like kiujumla wake, ndoa ziko tofauti, na akatoa mfano wa ndoa yake yeye mwenyewe pamoja na mke wake huyu ambaye yuko naye sasa hivi, si ndio? Namna ambavyo ndoa ilivyo nzuri, namna ambavyo ndoa ilivyo tamu, si ndio? Na kushauri vijana wengine tu kwamba wasifate labda pengine ushauri ama wasisikilize kazi ya Stamina kwa sababu labda pengine kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawakatisha tamaa. Sawa. Sasa hii ni moja ya interview ambayo MC Pilipili alifanya, na hii alifanya na Global TV Online.
Stamina Shorwebwenzi, usitujumuishe sisi kwenye matatizo yako. Matatizo yako ni matatizo yako binafsi. Mara anaanza kuimba hivyo, naanza na kufyonza. Stamina Shorwebwenzi, how can you fyonza serious? Nimelipa mahali milioni 8. How can I fyonza for my beautiful baby Philomena? How can I? Eh? Kwa hiyo Stamina Shorwebwenzi asitujumlishe kwenye matatizo yake yeye binafsi. Na matatizo yake ndio yamemfanya Stamina Shorwebwenzi mpaka leo mfupi. Umeona leo? Sisi tuko vizuri, mke wetu yuko vizuri, na mimi ndoa naifurahia, niko poa. Yaani mimi ndoa nasema hivi, mke wangu ningemuoa miaka 3 iliyopita ningekuwa mbali zaidi ya hapa. Yep.
I say mke wako unampenda sana.
Bwana Philomena, I love you. Na hiyo mikono juu. Nashukuru sana.
Sasa hiyo ni moja kati ya interviews ambazo MC Pilipili amezifanya, na kama jinsi ambavyo nimekuambia na umeitazama hiyo na umesikia nini hasa ambacho MC Pilipili amejaribu kukizungumza katika hiyo interview na Global TV. Of course kafanya interview nyingi kama tatu nne hivi, nimejaribu kuziona pia. Nimeona pia interview yake na Clouds TV, si ndio? Alipata pia nafasi ya kujibu kuhusiana na hicho. Sawa. Na umesikiliza. Of course sote tunajua kwamba MC Pilipili ni of course ni comedian. Kwa hiyo katika hicho ambacho amekijibu, ameingiza pia na comedy kidogo na nini, japo inavyoonekana like Ni vitu ambavyo labda pengine Stamina hajavipenda, si ndio? Kwa mfano kama hilo ambalo MC Pilipili amejaribu kulizungumza hapo na kusema kwamba namna ambavyo Stamina anatuletea matatizo yake sisi, matatizo ya ndoa yake sisi kwetu sisi, si ndio? Hicho ndicho ambacho ni moja kati ya vitu ambavyo vimemfanya Stamina mpaka leo akawa bado ni mfupi, yani hajarefuka sawa. Lakini pia ningejaribu kutazama urefu wa Stamina na MC Pilipili, sioni sana tofauti kwa sababu naona kama wote ni wafupi. Sasa linaonekana hilo limemkera Stamina na amekwenda kwenye Instagram account yake na ameposti hiyo video, si ndio? Na akaweka caption ifuatayo. Akaandika, matatizo na changamoto ndani ya ndoa yanaweza kumkuta mtu yoyote yule. Leo ni mimi, lakini kesho unaweza ukawa ni wewe. Usijione uko salama sana ndani ya ndoa yako kaka. Akaweka katika mabano, akaandika, weka akiba ya maneno, punguza kejeli na dharau, utaheshimika na kupendwa zaidi. Akaendelea, usiharibu na kupoteza sifa na heshima uliokuwa nayo kwa kuzipaka matope ndoa zingine na kuona wewe pekee ndio mwenye ndoa iliyo imara. Ipo siku utazipaka matope ndoa na harusi unazozisimamia kama MC na zitaharibu biashara yako na kiria yako kwa ujumla. Unaongea kwa kujiamini sana kwamba ndoa yako iko salama na haiwezi kuyumba, na unatuona kama sisi wengine hatuijui ndoa, ila ndoa yako tu ndio pekee iliyobarikiwa. Watu wamekusikia na watatunza maneno yako kama kumbukumbu, na muda ndio utaongea. Akamalizia chini kwa kuandika, malipo ni hapa hapa duniani, ubarikiwe sana na kila laheri katika ndoa yako. Akaweka emoji ya mikono ambayo imekutana, ile kama emoji ya amen kwenye simu, sawa. Sasa Stamina ameweka hii, kwa hiyo inaonekana kama like hiyo posti ama hizo interview kama zimemkera hivi. Yes. Bado mjadala ni mrefu mtazamaji, bado mjadala ni mrefu kuhusiana na kazi hii mpya ya Stamina, na ni kazi ambayo still inafanya vizuri sana sana sana. Sijajua wewe una mtazamo gani ama una maoni gani kuhusiana na hii story, kuhusiana na jibu la Stamina, ama kuhusiana na maoni ya MC Pilipili kuhusiana na hicho ambacho Stamina amejaribu kukiandika katika rekodi yake ya hiyo mpya. Acha maoni yako hapo sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado. Hakikisha pia unabonyeza alama ya kengele, si ndio? Hiyo ni bell notification, utakuwa karibu zaidi na sisi kwa ajili ya story zaidi. Like, share.